Dunia haijawahi kupungukiwa maajabu. Baadhi tuliyasoma vitabuni, lakini wapo wanaoyaishi. Karibu katika kijiji cha Mbugani hapa Buchosa mkoani Mwanza. Kijiji si maarufu sana, japo kuna maajabu ya kisima chenye samaki wasioiva. Nani aliyepandikiza samaki hawa katika kijieneo hiki kidogo?
Sisi tulijikutamo hivi hivi, hatujui kwamba zilipandikizwa na nani.
Hata hivyo, uzoefu unatofautiana. Wenye kiu ya kujua wangali na kumbukumbu.
Wale samaki kuna watu waliwatoa kwenye kile kisima, walipowapeleka haijulikani, na waliwachukua kwa lengo gani haijulikani. Kile kisima kikawa kimekauka, maji yakaisha kwa ujumla. Baada ya maji kuisha, wazee walienda kufanya matambiko kwenye kile kisima, yale maji yakarudi. Sasa kama waliwarudisha wale samaki tena, waliwarudisha kwa njia gani? Hiyo siwezi kujua, wazee wenyewe wanaelewa.
Haya ndiyo maji yanayoaminika kuwa masafi kwa wenyeji kuliko maji yoyote kuwahi kutokea, na vijana wamejipa ajira kupitia imani hiyo. Wenyeji wanasema kuchemsha ni starehe yako, lakini kwa desturi uyanywa hivi hivi. Hakuna aliyewahi kulalamika kuumwa tumbo wala kuharisha.
Yale maji yanaaminika sana, na asilimia 90 ya maji watu wanaokunywa huko ni maji ya kile kisima.
Wengi wanaamini samaki hawa wakitoweka humu ni dhahama, kwani kisima pia kitakauka.
Ukiwatoa tu na kisima kinakauka, hilo mimi nalifahamu kabisa, nilikuta hivyo.
Imani ya kusadikika imesaidia kukitunza kisima hiki, na mpaka leo shida ya maji wanaisikia vijiji jirani. Tulikutana na Christina Mayeka ambaye ni mkazi wa eneo hili tangu usichana wake. Anasema familia yao ilihamia hapa kukiwa na fisi tu na mzee mmoja aliyemiliki kisima hichi, lakini wote walipewa tahadhari juu ya kuwavua samaki hawa wasiorefuka.
Ijoi tutajilyaga na ūlū ūjīnja
Ukiwatoa samaki hawa kisima kinakauka. Walikuja wataalam hapa wakasema wanajenga kingine, lakini walishindwa. Kadri walivyochimba chini yakawa yanakuja maji mekundu kama damu, kiko pale hivi na hawajawahi kurudi.
gayiza minzī gasa.
Mlinzi na mmiliki wa sasa wa kisima hiki alitupa sharti moja ili aweze kurekodiwa: lazima jua lizame kwanza. Hivyo kumlazi kwa picha hizi. Haya ni masharti ya mhenga.
Rudini huku. Njoni basi, tokeni kule. Njooni sasa hapa. Njooni, tulieni. Tulieni hapa sasa. Hizi samaki hazipikwi wala haziivi. Nilishakamata watu zaidi mara nne. Samaki za humu haziivi. Hata zipikeje? Utachoma moto mpaka kuni zitaisha. Iko hivyo hivyo. Ni mali ya asili.
Mali ya asili, mali isiyoiva. Mazingaombwe yote ya hapa anayamudu yeye tu. Wenyeji wanasema ni kama aliyesajili kwa alama za vidole.
Tangu enzi za zamani. Ina maana huwa hawachukuliwi. Na humo kuna nyoka mkubwa sana. Ina maana akikatalia hapa mpaka mimi waniite.
Labda wamuite yeye, lakini si wote wanaoamini hivyo.
Mimi nafikiri tangazaji, inategemeana na imani ya mtu. Wewe ukiamini hivyo na kweli ukienda kumpika yule samaki anaweza asiive kabisa, asiive kwa sababu umeamini hivyo, na ukimtafuna kweli utakuta pengine hajaiva vizuri. Lakini mtu ambaye anayemwamini Mungu akimchukua samaki ile atampika na ataiva.
Karibu nyumbani kwa Regina Lenatus ambaye baba alimrithisha kisima hicho. Alitueleza kuwa hata yeye hushangaa sana baadhi ya wakazi katika kijiji hicho kudai kuwa yeye ndiye mmiliki wa samaki hao na nyoka mkubwa anayedaiwa kuwa hapo, jambo ambalo sio la kweli kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu ambaye amebatizwa na anasali kanisani. Lakini anasema wakati baba yake anachimba kisima hicho haikuruhusiwa kumchukua samaki yeyote. Walichimba kisima katika eneo la madimbwi na samaki waliwarejesha kisimani.
Mimi sina uhusiano na nyoka wala samaki hao, Ila tuliwakuta kisimani. Sina uhusiano hata kidogo, sio wa kwangu wala wa baba, bali hao ni viumbe wa Mungu wanaoishi humo humo kisimani.
Kutudhihirishia kuwa yeye hana tena uhusiano na mambo ya kimila, alituonyesha kisima chake kipya nyumbani kwake, huku akituaga kwa tambo kudhihirisha kuwa yeye ni mtu wa Mungu, akisema Bikira Maria ni Bikira Maria, jana, leo na hata kesho.
Sagira mayo bikira.